So guys, kwa hii story ya huyu msichana wa nyumba mwenye aliaccusiwa of kuua mtoto wa miaka 4 pale Ruai. As much as we want to defend wasichana wa nyumba, kama mimi venye nataka sana kuwatetea, tunafaa pia kuonya hawa wasichana. If unajua unafanya kazi ya nyumba and mdosi amekukosea, wacheni kutoa hasira ama kufanya revenge na innocent kids. Tumekuwa na a lot of cases na zinaendelea sana. Mimi nimekuwa nikifanya kazi ya nyumba and since nilikuwa nafanya videos za kumotivate watu ambao wanafanya kazi za nyumba, nilikuwa napata a lot of DMs. A lot of DMs. So Suzy, boss wangu alinifanyia hivi na nikafanyia mtoto wake hivi. As much as we want to defend you, wacheni kukuwa na hizo wicked hearts. If mtu amekukosea, usikapeleke hasira kwa mtoto. Usijaribu kushautia mtoto wa mtu just because mamake amekukosea. Usichune mtoto just because mamake alikufanyia. Usichape mtoto, usipee mtoto wa mtu mate, usiekee mtoto wa mtu makamasi kwa chakula. Usiwekee watu makojoo kwa chakula just because umefanyiwa. Walk away. Hii story ya Ruai imekuwa ngumu kutetea because Joyce Onyango anafungwa juu ya kitu moja. Why did she leave? Na ni yeye alikuwa ameachwa na ule mtoto. Kwa nini aliondoka kama mdosi hayuko? If only Joyce angeshikilia hasira yake, aseme you know what, nitagoja madam arudi, nitaenda akishafika. Saa hii Joyce hangekuwa amefungwa na hangekuwa anaweza kujitetea na ingekuwa ni rahisi kumtetea because maswali mingi zimeibuka guys. What if mtoto aliokota kitu akakula time alikuwa ameachwa peke yake with nobody's care? Mamake alimwacha under the care of mfanyikazi ambaye ni Joyce Onyango. Joyce hasira zake zikamwonyesha ondoka. What if mtoto alikula something during that period alikuwa ameachwa peke yake ambaye ilikuwa sumu? You know, what if mtoto alipatana na those wicked people akampea kakitu ako na sumu akakula because ameachwa peke yake? What if huyu mtoto ndiye aliokota kitu akakula na since hakukuwa na mtu wa kumprotect akaaga dunia? Hivyo ndo Joyce anafungwa. If at all postmortem itaonyesha kwamba ile chakula yenye mamake alimpea haikuwa na shida, it means huyu mtoto aliokota kitu, kama alipewa kitu, hata jirani anaweza kuwa ni alimpea sumu, but jirani hawezi ulizwa kitu because the mother left the kid under the care of who? Of the nanny. If wewe ni mfanyikazi wa nyumba, jifunzeni kutuliza hasira. Jifunzeni kuishi kama binadamu. As much as we want to defend you, hizi tabia za msituni hatuwezi tetea. Someone trust you with their kids, anakuacha na watoto wake, wape chakula, walinde, and you walk out, unaacha mtoto peke yake nyuma. What are you thinking? What are you thinking? Ah, kama mama nitakafunza adabu. What about the mtoto mwenye uliachwa, aliachwa under your care? Do you know the sheria? Sheria ina protect huyo mtoto mwenye uliachiwa. In case of anything you will, hata kama huyu mtoto mwenye Joyce aliacha, kama angeenda akitembea hapo nje hivyo akicheza cheza, agongwe na gari ama hata agongwe na pikipiki ama baiskeli, Joyce bado angefungwa. So tutamteteaje huyu msichana? Si yeye aliua. Tumemtetea but maswali zinaimbuka mingi mingi. What if huyu mtoto hayuko hai kusema if kuna mtu watu siku hizi wako na maadui kibao. What if huyu mtoto alipatana na adui ya mamake akamwambia shika aka, akamwambia auntie ameenda, akaambia shika aka ukule. Watoto na tu snacks na watoto na tu sweets. Na akachukua akakula. What if alipewa hiyo poison na mtu mwingine? Kwa record ama kwa system ya justice itaonyeshwa the maid did. Unaona? Kwa hivyo nyinyi maid pia mjifunze kuishi na watu. Hii kuishingi ni kama tabia za msituni, be a human. And apart from kufanya kazi yako ya umaid, kuwa na utu. Huyu madamu wa Joyce alitoka kwa nyumba asubuhi, alilala kwa hiyo nyumba. Kwa nini Joyce hange malizana na huyu madamu wake usiku na atoke usiku aende? Gari za kuenda Kisumu wherever zinakuanga 24/7. You can book kina Easy Coach, kina Ena Coach, kina Galaxy, unaweza enda pale Muthurwa zimejaa za anytime, unaingia kwa gari unangoja. Si angemalizana na bosi wake usiku before walale, ama si angemalizana na bosi wake asubuhi before atoke kwa nyumba, amwambie you know what madam, mimi leo niko naenda. Mbona alingoja aache mtoto peke yake? Hapa kwa sumu tunaweza mtetea, but kwa nini alikuwa heartless to an extent of kuacha mtoto wa msichana nyuma peke yake? What if hata yule msichana pengine hata kama hangekufa, what if angepatana na hawa watu wana grape grape watoto ovyo ovyo, agrepiwe hadi Hauliwe. What if mtoto angefanyiwa unyama na watu huko nje? And we know venye today's life imekuwa ngumu ngumu, yani very vitu zinafanyika hata ni disgusting kabisa. So what if huyu mtoto angefanyiwa something else and not kifo? Si bado Joyce angefungwa? So kama ni mfanyikazi wa nyumba, usikuja hapo useme ati yo watu wananitetea kwa mitandao. Hatutakutetea time utaacha mtoto wa mtu. Kueni na utu. Kueni na utu, sheria iko na ina protect huyo mtoto. Na so long as mtoto ameachwa under your care, anything happens to that child, it's your responsibility. And I'm talking this, like this, mi kama mtu mwenye nimelea watoto Uarabuni miaka ngapi? 5. Someone mwenye till today huwa na communicate na the family nilikuwa nafanyia kazi na wale watoto nilikuwa nalea, because tuliachana kwa uzuri bila hata kukosana bila nini, tuliachana kwa uzuri uzuri kabisa. You know, the kids felt yes ameenda, lakini yani they felt nimetoka, lakini kuna gap imebaki because tulikuwa tunaishi vizuri na wao. So weka mfanyikazi, unatoa wapi the mind of walking away and leaving someone kids behind? Huyo mtoto angekidnapiwa? No, let's talk. Huyu mtoto hajauliwa. What if angekidnapiwa? Sahi kuna watu wenye watoto wao walikidnapiwa like years back, hawajaiona hao watoto. Kuna mtu hata sahi akona mwaka hajaona mtoto wake. The kid alienda missing. And where you have the mind kuacha mtoto wa mtu nyuma. Tumepata a lot of footages kwa mitandao. Maid anakojolea sufuria, anapikia watu na makojo. Na mind you, the moment the bosses wana view the CCTV ni time yenye already washa consume hiyo chakula, washakula. Makamasi mnatoa mnapea watu uchafu just because of small small misunderstandings. When you have time na umekosewa na mwajiri wako, just walk away. Don't do wrong. Usifanyie mtoto anything. We ukitaka hata mamake akikukosea, shika mamake, tandika, we piga mamake kama pulukenge, yani we tandika mamake kutandika, lakini usiwahi peleka hasira kwa mtoto. Kosana na mamake, lakini ukipinduka side ingine unaongelesha mtoto with a smile on your face. Uko aje mama, how was your night? Hey, unaenda wapi? Hey, unataka ni? Ongelesha mtoto with a smile on your face every time, whether umekosana na mamake, whether hamjakosana, whether kuna nini, whether hujalipa, ongelesha mtoto with a smile on your face. Wacheni kunyanyasa watoto wa watu. Hii kesi ni mzito sana you guys, hii kesi ni mzito sana because the kesi itasemwa, the lawyer atatetea huyu mama aseme, huyu boss aseme kwamba huyu mama haezi ua mtoto wake. What if mtoto aliokota kitu akakula mchana? What if huko kwa jirani kwenye mtoto aliachwa, jirani alikuwa ameweka dawa ya panya somewhere, eh, ama amepiga dawa ya mende and then mtoto akachukua kalamba. Jirani cannot be arrested because mtoto hakuachwa under the care of jirani. Mtoto aliachwa under the care of Joyce Onyango ambaye ni mfanyikazi. Saa hii hasira ya Joyce itamfungisha. Maybe not because aliua but because aliacha mtoto nyuma, mtoto akapatwa na mabaya. Hiyo ndio kitu itafunga Joyce. So kutoka kwake si rahisi. Na Joyce ako na watoto wangapi? Five kids. Wenye wana depend on her mbele na nyuma. Yeye ndiye mama, yeye ndiye baba. Ni single mother of five. Acheni muone venye hasira itampeleka. So kama ni msichana wa nyumba, weka masikio hivi na usikie kwa umakini. Ukikubali tu hiyo hasira ikucontrol, bwana, utajuta baadaye. Utalilia, utalilia kwa choo, na hiyo choo ndo unalala ndani, manake pale jela hakukwangi mchezo. Watu wanakunyia ndoo iko hapo na hapo ndo unalala. Utalia, utalilia hapo kwa hiyo choo unalala ndani. Kuweni na utu. And always think twice before you act. Think twice before you act. Sasa kutetea Joyce ni ngumu. Mi najitoa kama venye Geoffrey Mosiria alijitoa. Hii kesi ni mzito. You guys, hii kesi ni mzito. Kwanza the mother of the kid wako na pesa. Mi sioni Joyce akitoka. Sioni watu wangu, sioni akitoka. Anadili na familia iko na pesa. Na aliacha mtoto, mtoto mwenye aliachwa ni ngumu hapa hata maombi. Hapa hata maombi sioni kitoboa you guys. Wafanyikazi wa nyumba kuweni na utu. Kuweni na utu jameni.